Usikate tamaa, maana hiyo kesho yako haitakuwa ya jana. Bwana ana mpango na wewe, Bwana ana mpango na wewe. Vumilia mama, subiri, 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 ngoje baba, subiri mama,
Estate 2, Estate 2.
vumilia mama, subiri, subiri, zamu yako itafika,
Cheki hiyo buda.
Yes.
Come.
Semaje, kuna nini?
Uko nakuulizaje? Kama unaweza pajua huku kwa Janet huku.
Janet, Janet. Unajua huko. Oh, natafuta nani wewe?
Janet mwingine mweupe hivi, mnono hivi kidogo. Ana mwili kubwa.
Anaitwa?
Janet.
Alafu ana mwili?
Kubwa alafu mweupe.
Anaitwa Janet. Ana mwili mkubwa mweupe. Na mama kuna roho mbaya, lakini sawa tu. Hata inaonekana umepapita. Unaona pale? Unaona ile njia ile pale? Unaenda kwa ile njia pale na ile nyumba pale, unakata ile kona pale hivi. Ukishakata ile kona tu. Eh? Si hapo chini kuna bonde hapo hivi. Ukishaingia kwenye hiyo bonde ukikata hiyo kona hapo hivi kuna nyumba ya ghorofa hapo na kuna geti. Hapo si ndo kwake. Sawa baba la baba.
Sawa.
Sawa mazee.
Asante.
Ah, ngoja. Nilikuwa nasema huwezi niachia hata liteni hapo.
Semaje? Sina hata pesa pale nimetoka, sina pesa.
Wewe na wewe vipi wewe mtoto wa kiume unatembea hapa mjini una hata pesa? Hebu wewe tembea huko.
Kwani kazi yako?
Funja ofisi. Ochibo.
Bro.
Ochibo Sadrak.
Bro.
Ochibo.
Unasemaje?
Hiyo ni nini?
Kugota.
Sawa. Ochibo. Umetoka wapi sasa hivi? Hebu.
Wewe si umenywa hivyo bro? Ama
Wewe, wacha kumadharau mimi, unasikia?
sikudharau bro.
Wacha kumadharau mimi. Utoe hiyo kitu, umesikia? Sasa hii weka hiyo nguo juu. Unajua hiyo ni ofisi. Eh? Unakuja kama umevaa hivi na hii ni ofisi. Weka hiyo nguo huko juu. Hmm? Ochibo. Si mimi nafundisha wewe kwa ukoe mtoto mkubwa. Weka hiyo nguo juu. Eh? Unataka nini hapa?
Nimefukuzwa chuo.
Oh, school fees.
School fees.
Ay. Fanya hivi. Wewe enda kwa nyumba. Hii mambo ya school fees tutaongea kwa nyumba. Umesikia?
Sasa niendaje kwa nyumba?
Sina pesa sahi, Ochibo, sina pesa sahi.
Hata basi tukunywe maji.
Fanya hivi. Umesema umefukuzwa school fees. Fanya hivi. Enda ugojee mimi kwa nyumba. Unasikia?
Si hata ungenipea maji ya kunywa.
Ochibo, Ochibo, usiweke mimi hasira.
Maji ya kunywa, maji ya.
Enda gojea mimi kwa nyumba. Nakuja tutaongea hii maneno jioni.
Na sasa hata hii pesa itatosha hata ya gari.
Enda si ukule.
Alafu nikishakula nifanye nini?
Sasa kama hii itatosa gari unataka nifanye nilie? Sika hiyo njia. Sika hiyo kitu.
Sasa nipata maji basi nikunywe.
Huku ni kwenyu.
Maji ya kunywa nimechoka.
Huku ni kwenyu Ochibo. Sika hiyo kitu ubebe utoke nje.
Lakini sasa hata hii pesa.
Ochibo ndaswaga wewe. Beba hiyo kitu. Enda tutaonana jioni, unasikia? Enda. Ochibo enda bwana. Tutaonana jioni. Hii ni ofisi. Heshimu ofisi.
Maskini Travis, nakuonea huruma sana mpenzi wangu. Umeniacha na nani? Mbona umekubali kulala kitandani Travis? Uliniahidi kuwa hautawahi niacha. Umeniacha peke yangu mpenzi. Nyumba yote imekuwa giza bila wewe. Amka basi tuongee Travis. Amka mpenzi wangu.
Odhis. Nimesikia ukiongea na mtu pale kwa gate na sijaona mtu ameingia. Yuko wapi mwenye ulikuwa unaongea naye?
Naomi. Naomi. Ile kitu imefanyika pale kwa nje ya gate. Ni kama ile kitu ya baba na Joshua.
Baba na Joshua walifanya nini?
Hujui mambo ya Misri.
Ah, mimi sijui mambo ya Misri wewe. Kwani
Nakwambia nimetoa Ochibo mbio. Nimetoa Ochibo mbio kule.
Ochibo? Ochibo ni nani?
Ochibo, unaona Ochibo? Ochibo na mimi ni damu ngapi?
Mbili.
Damu moja, unasikia? Ochibo na mimi na mama yangu ni watu wa damu ngapi?
Moja.
Ochibo na mimi na mama yangu na baba yangu ni watu wa damu ngapi?
Moja.
Sisi yote tumetoka kwa tumbo ngapi?
Tumbo moja.
Tumetoka kwa tumbo ya mama yangu na tumbo ya baba yangu. Sisi wote ni damu ngapi?
Moja.
Kitu amekuja hapa leo.
Sasa mbona umemtoa mbio?
Na unajua sijui ni nini nimefanya Saitani.
Alafu kuna pesa umempa?
Nimepea yeye 50 bob. Hii pesa iko tu lakini sasa
Iko wapi? Nipe basi yenye umebakisha.
Naomi. Kama Ochibo ya damu ngapi nimenyima? Sasa ni Naomi. Silete mimi.
Sasa lakini mimi si ni mrembo.
Si huyo urembo wako use upate pesa.
Kwani kuna nini? Kwani kuna nini? Kuna nini? Kuna hela, una hela hapo ulipo mwenyewe wababaika, wataabika mno. Na nyinyi mkaajiriwa mna faida gani?
Huyo ametorogeka huyo.
Narudia. Action.
Itafika utafurahi.
Sema Tanasha, uliloniitia.
Nilichokuitia, kaka Lewis alipiga simu, aliniambia atarudi na alipoteza namba za watu wote nyumbani. Upo?
Kuna chochote ulimwambia?
Washangazwa nani? Mbona washangaa? Sijamwambia, ila nikitaka nitamwambia tu.
Tanasha, utamwambia nini? Na hata huyo Travis mwenyewe tuliachana. Aliniletea msichana hadi ndani ya nyumba.
Ala,
Tulikosana ni siku nyingi, hata sijui alipo, na ningetamani sana kurudiana na mume wangu.
ningetamani sana kurudiana na mume wangu. Kama wataka kurudiana na kaka Lewis, nimekwambia fanya hivyo. Au la,
Usiwe kero, ningetamani sana kurudiana na Lewis.
itaki basi potezea.
Tanasha.
Mpenzi wangu Travis, umeniacha kwenye njia panda. Nyumba yote imekuwa giza kwa sasa. Amka Travis, tuongee tafadhali. Travis, mbona uko kimya sasa? Travis, basi nionee huruma mpenzi, nionee huruma basi. Amka, najua unanisikia Travis. Amka, amka mpenzi. Daktari, naomba umsaidie Travis, maana nimechanganyikiwa sana.
Pole sana Naomi. Kulingana na hali ya Travis, naona yaweza ikamchukua muda kwa sababu afya yake bado si nzuri, ili kurudi katika hali yake ya kawaida.
Daktari, usiseme hivyo. Najua una uwezo wa kumsaidia Travis, na kuomba tafadhali msaidie, msaidie tu.
Kusema ukweli, mimi kama daktari, hata kweli kabisa, kulingana na tajriba yangu kama daktari, nina uwezo wa kumsaidia, lakini kwa sasa mimi nimefika mwisho Naomi, nimefika mwisho, inabidi tumwachie Mungu.